Nguvu ya msalaba wa Kristo maishani. Katika maisha yetu ya kila siku ya Ukristo, kinachotofautisha Ukristo na dini nyingine ni mfumo wake wa wokovu. Hasa hapo ndipo tunakuwa na tofauti na dini nyingine. Ukiangalia kama dini ya Kiyahudi, ukiangalia dini ya Washinto, ukiangalia dini ya Wabudha, ukiangalia dini ya Wahindu, ukiangalia dini ya Waislamu, zote zina mfumo wake wa kuokolewa ambao uko tofauti sana na Ukristo. Na unapochukulia kwamba Ukristo ni dini, ni kwa tafsiri ya kitaaluma na usajili, lakini katika uhalisia na maana ya dini, Ukristo ni zaidi ya dini, unavuka mipaka ya dini ya kawaida. Kwa sababu kwa lugha rahisi ya dini, dini ni jitihada ya mtu kumtafuta Mungu. Ndio sababu dini zote zina masharti yake ili uweze kufikia utakatifu. Ukienda kwa watu kama Wabudha na Wahindu, wana hatua zao ambazo wanazipitia ili uweze kufikia utakatifu. Mojawapo ni aina za mifungo na utoaji wa sadaka, zingine ni mateso hadi kuchomwa moto. Wakati mwingine kuna aina ya moto ambao unawekwa ili ukiuvuka ule moto umepitia utakaso kabisa kabisa. Na nashangaa wengine wanakuwa na ujasiri huu. Nilikuwa naangalia dokumentari zao, kuna makaa ya moto yanawekwa hapo kabisa, alafu mtu anavua viatu anapita juu yake, na anapita kabisa kwa sababu yuko katika meditation ya hali ya juu, hawezi kusikia yale maumivu kabisa mpaka anavuka kabisa. Na walikuwa baadhi yao katika madhehebu yao wanaamini ya kwamba kama mtu atakanyaga yale makaa na kusikia maumivu, ni ishara kwamba hajakubaliwa sadaka yake ya utakaso, arudi tena porini kwa ajili ya utakaso. Ukristo ungekuwa hivyo, ingekuwaje leo? Ukija kuangalia na ndugu zetu Waislamu nao wana mfumo wao. Mojawapo ya nguzo ni ufungaji wa Ramadhani ambao inaendelea kama sasa hivi. Ni mojawapo ya nguzo muhimu kabisa za dini. Kwa hiyo watu wanafunga, lakini sio funga tu ya Ramadhani, wako wengine ambao wanaenda zaidi, wanafunga suna. Kuna suna ambazo wanafunga hapo katikati. Inawasaidia sana katika masuala ya kiafya na mwili kwa ujumla, lakini ni taratibu za kufikia utakatifu. Sasa unasema mchungaji, Ukristo unatofautianaje na hizi zote? Ukristo tofauti yake ni hii: wakati dini zote ni jitihada ya mtu kumfikia Mungu, katika Ukristo ni jitihada ya Mungu kumfikia mtu. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amekwambiaje? Ameelewa. Na hii ndio inatofautisha Ukristo na dini nyingine zote. Na hii ndio ambayo inaleta utata mkubwa. Hata baadhi ya watu wakisikia imani yetu wanasema mbona kama watu hawana akili timamu? Inakuaje Mungu aje katika mwili? Ni wazo ambalo haliingii. Kwa nini? Wana picha ya Mungu ambaye kweli ndivyo alivyo, wala sio uongo, mkubwa, ni kweli ni mkubwa, yuko juu ya vitu vyote. Wana picha ya Mungu ambaye ni kweli anaweza kupasua miamba, ana uwezo mkubwa sana. Wakati wazee wa Israeli walipomwambia Musa, kila siku natuambia habari za Mungu, umeongea naye, tunatamani na sisi tuweze kumsikia huyo Mungu. Musa akamwambia Mungu, wanahitaji wakusikie. Mungu akamwambia hakuna shida, waambie wajitakase, wafue mavazi yao, wawe safi, waje, njoo nao mlimani, wachague waje, mimi nitawasikizisha sauti yangu, nitasema nao. Maana huenda walimuona Musa kama msanii ambaye kila siku anakuja sema Mungu amesema, Mungu amesema. Unatufunga kamba we, twende tukamsikilize. Mungu akasema hakuna shida. Wakaenda mlimani, eneo ambalo Musa anakutana na Mungu. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Ile Mungu tunaambia Musa habari za huko, mwamba ukapasuka, moto ukatoka. Huenda ikawa kipande cha jiwe kikakatika kwenye mwamba kikubwa ambacho kina ukubwa zaidi yangu mimi. Huenda kikapita angani kikiwa kinavuma kwa ile spidi ya Mungu tu kuongea. Yaani tu amesema habari yako. Na huenda wale wazee walikuwa wamepiga magoti kusubiria, wakashangaa ule mvumo unapita juu yake, kuangalia ni kipande cha jiwe chenye ukubwa zaidi ya mtu.
Wakaambia Musa, kama ndivyo mnavyoongea na yeye hivi, sisi tumetangulia huko kwenye kambi, utatukuta. Tupe taarifa amesemaje. Huyo ndiye Mungu ambaye wanapicha naye. Mungu ambaye watoto wa Harun walileta moto mgeni wakaungua pale pale. Ndiye picha ya Mungu aliye naye. Leo hii utuambie amezaliwa katika hori la ng'ombe kama mtoto mchanga. Hii ni kufuru kubwa. Huwezi kusema hivi. Ndio maana Wayahudi wakamwambia, kwa mambo mema hatukupigi mawe. Ila wewe uliye mwanadamu kujifanya kuwa sawa na Mungu, kwa hilo tunakupiga mawe. Maana tunajua dada zako, ndugu zako tunawajua. Ndio maana mahala fulani watu wanashindwa kuelewa hili. Sio wote wanaoelewa nguvu ya msalaba, hata Wakristo wenyewe ambao wamebatizwa, wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ukauliza, hivi kweli nguvu ya msalaba unaielewa maishani mwako? Hawajapata huu uzoefu, bado wapo kwenye nadharia, hawajaona hii nguvu katika vitendo katika maisha yao. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Hapa naongea na wataalamu wa falsafa wa kule Ugiriki. Wanamwambia Paulo, wewe ni msomi tunayekufahamu, wewe ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa kufikiri. Paulo hakuwa mtu mdogo kama unavyoweza kufikiria wewe. Alikuwa ni msomi wa zama zake, tena alikuwa ni genius. Nikisema genius na sababu kabisa za kibiblia. Paulo anatajwa kuwa mjumbe wa baraza la Sanhedrin. Kwa mujibu wa Talmud, ilikuwa hairuhusiwi kuingia Sanhedrin kama hujafikia viwango fulani hadi vya umri. Sio ujuzi tu, miaka. Wanauliza ana miaka mingapi? Wanasema 28, wanasema achana naye, hajapitia uzoefu wa maisha, hajui kitu huyo. Tunataka mtu ambaye ana uwezo mkubwa, amepitia mengi. Lakini pia wanauliza ana usomi kiasi gani, CV yake inasomaje? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Petro kuingia Sanhedrin, maana darasa lake alilosoma la mwisho ni lile la kujua kuhesabu. Mwisho wa kunukuu. Huyo ndiye Petro. Lakini Paulo, Talmudi inasema mkamkuta kijana, kwa mujibu wa Talmudi, mkamkuta kijana mwenye akili nyingi sana kati ya Waisraeli, ambaye mchango wake kwa jamii huonekana ni mkubwa na huenda tutaupoteza akiwa nje ya Talmudi. Huyo muingizeni hata kama umri wake haujafika. Ndume iliingia kwa sifa hiyo. Na wakati wanajaribu kumchallenge, Paulo anawaambia CV yake. Anasema mimi nalitahiriwa siku ya 8, kwa hiyo kama mkiuliza habari ya Torati sijavunja tangu utoto. Kwa hiyo msije mkaniuliza maswali katika hilo. CV yake ya kwanza hiyo. Sema siku ya 8. Kwa hiyo kwa habari ya dini ya Kiyahudi yeye namba 1. Anasema mkiniuliza dhehebu langu katika dini ya Kiyahudi, nao walikuwa na madhehebu yao kama vile Wakristo tulivyo na madhehebu yetu. Nao walikuwa wanasema mkiuliza dhehebu langu ni dhehebu la Mafarisayo, ambao wanahesabu zaka hata kwa kutafuna tu mnaana na bizari. Yaani ile akitafuna hivi anaweza akahesabu, nimetafuna ya kwanza, nimetafuna ya pili, nimetafuna ya tatu, hiyo nimemeza ya nne, ya tisa ni sadaka, ya 10 ni zaka. Wewe umefikia hiyo level. Ni dhehebu ambalo ikatokea kuku ametaga yai siku ya Sabato, mara Sabato ikiisha inabidi huyo kuku apewe adhabu kwa kuivunja Sabato. Hawa jamaa hawakubali hata kutema mate siku ya Sabato. Ukimuuliza kwa nini utemi mate, anakuambia nitanyweshea mmea, kwa nitakuwa nimefanya kazi. Kuna watu wako hapa wametoka Kitunda. Kwa hiyo kwa mujibu wa Torati atakiwa wapigwe mawe sasa hivi hapa, maana wamevunja Sabato. Alikuwa level ya juu sana. Usimchukulie Paulo kuwa mtu simple simple. Wakati wa kesi yake akiwa mbele ya Agripa, alipokuwa amesimama, Agripa alipomuona akamtambua Paulo, maana alikuwa anamuhangaisha chuoni. Alimuona jamaa na yeye anawaza nabishana naye vipi? Ni sawa leo Afrika Mashariki uende kwenye kesi mahakamani, alafu mwanasheria anaye defend hiyo kesi ni Profesa Lumumba PLO, mnamfahamu yule Mkenya.
Ndiye anaye defend hiyo kesi. Kwanza unakuja tu unaangalia sema hapa natoboa kweli hapa. Unakaa pembeni. Paulo sio mtu simple kama unavyomchukulia. Ndio maana Agripa akamwambia usomi wako ndio umekufanya uchanganyikiwe. Asema Paulo, hii speech unaotoa ya kujitetea mahakamani, mbona kana kwamba unataka utushawishi watu wote tu wa Kristo? Hata mimi. Akamwambia natamani wote mngekuwa kama mimi isipokuwa kwa vifungo hivi tu. Hii ndume iliyoandika hapa, usisome ili fungu kakimbia haraka sana. Soma brain yake kwanza. Alikaa kwenye kesi mahakama ya kidini wakati huo, akashtakiwa kwa kuhubiri tofauti na dini ya Kiyahudi. Alivyokaa tu kwenye ile kesi ili ajibu hoja, akaangalia upande huu akagundua kuna Mafarisayo, akaangalia upande huu akagundua kuna Masadukayo. Alivyocheki madhehebu mawili haya anajua yanavyoshindana. Ni sawa na uingie kwenye kesi ukute upande huu kuna Msabato, alafu upande huu kuna Mkatoliki. Alivyocheki madhehebu mawili yako pale, akasema hapa dawa ni nini? Niwagonganishe vichwa ili mimi nifanye nini? Nichomoke hapa. Akapungiwa mkono na jaji. Akaambia Paulo, wauwezaje kujitetea? Kwanza akahesabu idadi. Unajua hata mavazi yao Mafarisayo na Masadukayo yako tofauti. Ukiangalia kwenye mavazi wako tofauti kabisa. Unaniambia utawatambuaje? Masadukayo wao walikuwa ni watu ambao wanapenda kuvaa vizuri, wako smart, wanavaa manguo ya gharama, maana wao furaha ya maisha ni hapa. Umenielewa? Wao walikuwa na theory yao kwamba kula maisha, kula bata hapa hapa, huko uendako hapajulikani. Ulikuwa ni msimamo wao. Mafarisayo wao wanasema kuna hukumu na ufufuo wa wafu, kwa hiyo ishi kwa umakini sana, maana hujui ya kesho. Wao walikuwa na theory yao. Kwa kuangalia tu hivi jamaa na mavazi yao na nini, akajua idadi kubwa hapa ni Mafarisayo. Sasa ngoja niwagonganishe vichwa. Haya, Paulo jitetea, akanyosha mkono. Anasema ndugu zangu, Paulo akiongea kwa makini, anasema ndugu zangu, nimesimama mbele yenu na nimeletwa mbele yenu kwa ajili ya kuhukumiwa, kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Anajua Mafarisayo wanafundisha ufufuo wa wafu, Masadukayo wanakataa, kwa hiyo wanapingana kwenye hiyo hoja, na wakianza kubishana wanakaribia na kupigana ngumi. Alivyosema hivyo tu pap, Mafarisayo wakaambiana, kumbe jamaa yetu. Mwingine akaongezea point. Kwa hiyo tumefungwa ili tumhukumu mwenzetu, jamaa waseme walimfunga ndugu yao. Kesi ikaisha, wakabishana wenyewe kwa wenyewe, Paulo akaondoka. Huyu ndiye ambaye hakuweza kushawishiwa kwa maneno matupu ili aamini Ukristo. Ilibidi muujiza utendeke ili amkubali Yesu Kristo. Haleluya. Maana Petro akienda kumhubiria Paulo huwa alikuwa anamuuliza, umetoka wapi? Anasema Galilaya. Unajua Kigiriki? Sema hapana. Unamjua Aristotle? Wa wapi? Asema ondoka, huna cha kuongea na mimi wewe, kaa pembeni, kaa pembeni wewe kabisa. Mungu akamuinua. Ndiye anapoonekana anahubiri msalaba wa Kristo anaonekana kama mjinga fulani hivi ambaye hajui kinachoendelea. Ndiye anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Wenzetu wakakosea wakaanza kuubeba kama picha, wakadhani ni picha. Sio picha, ni zaidi. Fungu la 19, kwa kuwa imeandikwa, nitaharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yaani kuna saa Mungu anasema wakileta hoja zao mimi naona kwamba hazina mashiko, maana hawajaelewa msalaba. Msalaba ulileta upatanisho na familia ya kimbingu. Ndio kazi ya msalaba. Moja hapo ya kazi ambayo msalaba umefanya, upatanisho na familia ya kimbingu. Naomba utulize akili kidogo hapo, niongee sentensi chache, kama hutazielewa vizuri kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia. Tukiongelea habari ya familia ya kimbingu, nyie mnafikiria habari ya Mungu peke yake. Hapo juu kuna viumbe wengi ambao hatuwajui, na ikatokea siku moja wakatushukia hapa, tutawakemea. Utafikiri ni jini. Nakupa mfano rahisi.
Nenda kaangalie mtu wa Mungu mmoja alionyeshwa maono Ezekieli, akawaona hao viumbe. Niwaelezee alivyowaona yeye, alafu wewe uniambie utamudu kuwaangalia. Anasema naye alikuwa na miguu ya kwato, mmoja wao kwato za ng'ombe. Alikuwa na nyuso nne, mmoja wa binadamu, mmoja wa tai, mwingine wa simba na wa ng'ombe. Kiumbe huyo. Yaani pale chumbani kwako linatua likiumbe tu. Ile ukilitazama hivi kwenye miguu kwato. Ukinyanyuka uangalie juu namna hii unakuta kuna uso wa tai, unakuta wa simba, unakuta ng'ombe. Alafu hapa alikuwa amefunikwa na ubawa, na katika ubawa wake kuna jicho liko pale linakutazama na jicho linacheza. Unaanza kusema kwa jina la Yesu, anakuambia ndio kanituma. Utafanyaje? Na huenda kuna mtu anatazama, lakini mchungaji, hiyo umeisoma kwa Ezekiel. Nenda kaangalie katika kitabu cha Ufunuo. Anataja habari ya malaika kadhaa, anataja malaika mkuu, si malaika kafanya, lakini kuna viumbe ambao Yohana aliwaona, akili kasizi kabisa, akashindwa hata kuwaelezea, na walikuwa wako wanne. Alivyoona akashindwa, niwaingize kwenye kundi la malaika, ameshindwa. Hawa akiwatazama, au ni binadamu, ameshindwa. Maana kuna wazee 24 ni binadamu kama sisi. Malaika nao akawaona, au alivyowatazama akasema, nami nikaona wenye uhai wanne. Lugha ya mkoloni imetumia vizuri, living organisms. Yaani ni viumbe wenye uhai. Nikiwatazama wana uhai. Wakoje mimi sielewi. Wote hawa tulikuwa na uadui nao baada tu ya dhambi kuingia. Kwa hiyo tukapatanishwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 24 anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Hapo kuna kitu kiko hapo nataka ukielewe, usikimbie ili fungu haraka sana. Cha kwanza, Mungu aliweka kerubi. Lakini cha pili, usije ukadhani kerubi alishika upanga. Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, ina maana walikuwa wako kadhaa, na upanga wa moto. Hajasema makerubi walishika upanga. Mimi naangalia picha nyingi ambazo wanachora ili fungu akielezea, unaona picha ya kerubi amesimama na ameshika upanga. Andiko alisema hivyo, linasema na, haijasema ameshika upanga. Upanga ni kitu kingine, ni kiumbe kingine ambacho mwandishi alikiona kama upanga unaozunguka zunguka, lakini ni kiumbe kabisa kiko hapo. Ukitaka ujue ni kiumbe, anasema na upanga wa moto uliogeuka huko na huko. Hasemi uliogeuzwa. Huwezi kutoboa hapo. Ukijaribu kwenda huku upanga unakufuata. Ukienda huku upanga unakufuata. Alafu ukibisha unakusemesha, unakwambia unaenda wapi? Sio kitu cha kawaida hiki. Lakini angalia lugha ya mkoloni nayo iliyoweka vizuri fungu hilo hilo. Anasema so he drove out the man and he placed at the east of the garden of Eden cherubims. Cherubims, makerubi wengi, idadi hatujui sisi. And a flaming sword which turned every way. Hii ndio imeweka vizuri kabisa. Kiswahili kimesema huko na huko. Huko anakuambia uligeuka every way, kila mahali. Hakuna kona utaenda utakutana nao. Waulize wachimba dhahabu ndio wanaelewa. Wanakutana na vituko sana kwenye machimbo huko. Kuna mmoja alienda kwenye pango moja ambalo alikuwa linatoa aina ya dhahabu ambayo tayari iko sawa sawa, iko vizuri kabisa. Yaani imeshatengenezwa, huna haja ya kuichoma wala nini. Watu wanaenda huko. Jamaa naye mtu wa Mungu akaamua kwenda. Ila anafika tu amechimba, amechimba, ameikaribia ile dhahabu. Akasikia sauti tu kama mwangu mkubwa sana, anambia we. Akasema pastor, nilinyosha mkono nikarudisha. Sauti ikafuata, toka hapo. Nikamwambia kwa hiyo ukafanyaje? Anasema niligeuka na sipakumbuki tena na sitaki kurudi tena. Yaani sipakumbuki maana yake sipatamani tena. Isaya 59 fungu la 2. Lakini maovu yenu yamefarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Wakati Adamu amekosea, familia yote ya kibinadamu ilikosea ndani yake. Kati ya kitu ambacho shetani alipiga pabaya sana Ni kitendo cha kumkosesha Adamu kabla hatujazaliwa. Yaani angemkosesha baada ya sisi kuzaliwa, tungemtunza mzee wetu hadi kifo. Yaani sisi tungeshuhudia tu kwamba anakufa basi, lakini tungeendelea kuishi milele. Na huenda tungezaa kizazi kingine ambacho hakifi. Alafu yeye huenda tungemfunga mahali asiendelee kuzaa, asituharibie kizazi. Maana yeye angezaa wanaokufa. Lakini akakosea kabla hatujazaliwa. Kwa hiyo yeyote aliyezaliwa na mwanadamu tayari ndani yake ni muovu. Yaani ukisogea kuongea na Mungu anasikia harufu chafu ya maovu yako, hawezi kusikiliza tena. Lakini msalaba ukafanya kitu cha maana kabisa. Waefeso 2:16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Ina maana gani hapa? Ule uadui ambao ulikuwepo, ambao wewe ulikuwa huwezi kumwendea Mungu. Rafiki yangu unanisikiliza, naomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kulimeza hili. Wewe ulikuwa ndani ya Kristo Yesu kama ulivyokuwa ndani ya Adamu. Haleluya. Kwa hiyo ulikuwa ndani ya Kristo Yesu. Akiwa yuko Getsemani ulikuwa ndani yake. Wakati ule anaomba, ni wewe ulikuwa unaomba ndani yake. Wewe ndio ulikuwa ndani yake wakati ule. Na shetani akija akimnongoneza, anamwambia kwamba sasa achana na hawa binadamu ambao unahitaji kuwaokoa. Kwanza hawana mpango na wewe. Angalia hata unaowapenda wamelala, hawana mpango na wewe, achana nao. Akiwa ametulia. Ellen White anasimulia, anasema alishikilia jiwe kana kwamba analing'ang'ania, maana aliona kama vile anavutwa mbali. Yuko pale anatetemeka, anatamani kutiwa moyo angalau na neno moja tu, lakini binadamu hawana habari na yeye, huku anatetemeka anatetemeka. Shetani anamnongoneza, anamwambia hujakosana na baba yako, rudi, achana na hawa, achana nao. Maana pale alikuwa ni mtu kwa 100% ndiye ambaye anapambana pale ili abebe adhabu yetu. Yuko pale. Lakini nataka nikupe habari njema leo unayenitazama. Wakati anafikiria kana kwamba mambo yageuke, akaomba ombi hili: Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana aliona hata nao wakomboa hawana mpango na yeye. Akaona mzigo ule ni mzito, akaona shimo la mauti ni kubwa, anaona anaingia kwenye mauti ya milele. Ndipo anasema, je, kuna njia nyingine ya kuokoa watu? Mbona hii ni ngumu sana? Natumbukia sehemu ambayo siwezi kutoka kwa ajili yao, nao wapigania hawana habari. Akamuuliza Baba, je, kuna namna nyingine? Baba akanyamaza kimya. Wakati anaomba lile ombi, ni kana kwamba shetani na mashetani walikuwa wanapiga makofi na kufurahia kwamba yes, anashindwa sasa, binadamu anakwenda kupotea sasa. Lakini Yesu alipomuona Baba amenyamaza kimya, akageuka akakuona wewe. Zaidi ya miaka mingi mbele, 6,000 mbele, miaka 3,000, miaka 2,000, yote ikaletwa kuanzia Adamu mpaka wewe. Akaona jamii ya kibinadamu yote ikiingia kwenye shimo la mauti, wakilia kwa kelele ya maumivu ya moto, watoto wadogo, watu wazima, wanapiga yowe, wanaumia kwenye moto. Zile kelele zikaingia masikioni mwake. Ghafla akageuka akasema, sio kama ninavyotaka mimi, mapenzi yako yatimie. Pale pale shetani akakosa nguvu, tukapatanishwa na Mungu. Haleluya. Akaleta upatanisho na familia ya kibinadamu. Tulikuwa tunabaguana, tupendani. Wayahudi wakiwaona watu wa mataifa mengine wanasema hawa hawafai, lakini kwa msalaba wa Kristo tukaunganishwa wote, tukawa ni kitu kimoja. Wakolosai 3:11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Ukiona mtu anambagua mwenzake kwa kabila lake, hajui nguvu ya msalaba. Ukiona kwenye mauchaguzi ya makanisa yetu, tukifanya uchaguzi tunaanza kuuliza, kwani hapo katika wazee walioko hapo, mbona ninaona kama vile hamjaweka mtu wa kabila letu? Ukiona maswali yanaulizwa, msalaba wa Kristo bado haujaleta tofauti katika maisha yako bado. Maana katika msalaba wa Kristo Yesu Mpare, Mjita, Mchaga, Masai wamekuwa kitu kimoja katika Kristo Yesu. Hatuulizani kwamba wewe ni Mkikuyu au ni Mkamba tena. Ukisikia mtu anauliza haya maswali, msalaba wa Kristo bado. Hatuulizi hayo maswali tena, maana Kristo ametuunganisha, tumekuwa kitu kimoja. Ninapoenda nikitembea nikafika kule Ukuriani, nikamkuta mtoto wa Mungu amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamuuliza jina lako ni nani? Anaambia mimi naitwa Marwa Chacha. Huyo ni ndugu yangu. Sina maswali mengine ya kumuuliza. Marwa wa wapi? Inanisaidia nini? Na kwa kutokujua msalaba wa Kristo na nguvu yake, tumekuwa na ubaguzi kwenye makanisa, tumekuwa na ubaguzi katika kazi, maofisi. Watu wanaajiriana tu kwa kuonana makabila yao. Na najiita Mkristo. Huwezi kujiita Mkristo kama huwezi kumuonyesha Kristo katika maisha yako. Kristo aonekane kwenye maisha yako, hapo nitaamini kwamba wewe kweli ni wa Kristo. Ni mara ngapi tunakuwa na ujasiri wa kuchangia harusi 600,000, 700,000, lakini hatuwezi kuchangia ada ya mwanafunzi ambaye ameshindwa kufanya mtihani? Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Tukileta mchango kwamba tumchangie fulani, kuna mtoto wa fulani ameshindwa kulipa ada hapo, wanauliza anaitwa nani? Anasema fulani. Kabila gani? Kabila lake linakusaidia nini? Unapata faida gani ukijua kabila lake? Tukapata msamaha wa dhambi. Napiga picha madhambi tunayotenda leo. Ingelikuwa bado ile habari ya kutoa kondoo inaendelea, zizi lako lingekuwa wapi? Na unajua Torati ilikuwa iliweka msamaha wa dhambi kiasi kwamba kila mtu hana pa kukimbia. Yaani ukikosa kondoo kuna sadaka ya vinywaji. Ukikosa kinywaji kulikuwa na sadaka ya unga. Aya, tuchukulie wewe huna kondoo, huna kuku, huna njiwa, huna chochote, una unga. Na dhambi zako hizo, ule mfuko wako wa unga ungekuwa wapi leo? Mtu mmoja akasema endapo zaka zetu zingekuwa zinanunua kiwanja mbinguni, wewe ungekuwa na nini kule? Bwana mmoja akakomenti kwenye mtandao anasema mimi nadhani hata hatua mbili sijafika bado. Msamaha wa dhambi. Yohana wa kwanza 1:7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Mnakumbuka hiyo kitu nimeanza kuisema, twashirikiana sisi kwa ubaguzi huko hapo? Hapana, sisi kwa sisi tunashirikiana, na damu yake Yesu mwana wake atusafisha dhambi yote. Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie hapa, utulize akili yako, usikie vizuri kinachokwenda kusema. Wakristo wengi hawajui nguvu ya msalaba katika msamaha wa dhambi. Hawajui. Kwa nini? Anatubu dhambi sasa hivi na kesho anapiga magoti kuomba msamaha wa dhambi. Shetani anamkumbusha dhambi yake tena, anatubia tena dhambi ambayo aliitubia jana na juzi, kiasi kwamba unamchanganya hata malaika wako. Na huenda kama Mungu angekuwa anauliza, naye angemuuliza malaika wako, hii dhambi anaoniambia ni ipi? Mbona sikumbuki? Malaika anamjibu baba, anamwambia hii ni ya Jumatano. Alafu huenda Mungu anamuuliza, ni ile ambayo aliungama kwa machozi siku ile pale. Malaika anamwambia baba, ndio hiyo hiyo. Sasa mbona mimi sina kumbukumbu yake? Shida ni kwamba unamchukulia Mungu kama baba yako wa nyumbani. Baba zetu wa nyumbani ndio ukikosea nakwambia nilikukanya, na juzi uliniambia hivi hivi penseli hutavunja. Mimi mgogoro wangu mkubwa wakati niko darasa la kwanza na la pili ilikuwa ni kuvunja penseli. Na mzee alikuwa ananiambia kabisa, nimekupa hii ndio mwisho wa kunukuu, nitaenda nitaitumia, najikuta nimeing'ata. Kwani ulikuwa hung'ati penseli wewe? Kama ulikuwa hung'ati penseli, ulikuwa unang'ata vizibo vya biki, tafuna mpaka imekuwa bapa. Sasa sikia nikwambie, Mungu anasemaje kuhusu dhambi zako? Maana kuna mtu ananisikiliza hapa, uko kwenye hatia. Dhambi ulitubia wakati uliopita, upo kwenye hatia. Ulishapiga magoti ukaomba, upo kwenye hatia. Sikiliza kauli ya Mungu inavyosema. Ni simple kabisa. Hatukatai dhambi ni mbaya.
Maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini namba mbili yake anasema Mungu hivi, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Haleluya. Wewe ndiye unayekumbuka, lakini Mungu hakumbuki. Unajua kumwomba Mungu msamaha, lakini hujui kujisamehe. Bado uko chini ya hatia. Ukisamehewa, umesamehewa. Sasa mmoja akamwambia, Pastor, mimi nitajuaje ya kwamba nimesamehewa? Jua hivyo hivyo kwamba umesamehewa. Usisubirie mpaka matangazo. Ukijikuta siku moja huko kwenye maombi unasikia sauti inasema, Roda, Roda, dhambi zako zimesamehewa. Huyo sio Mungu, ni Lucifer. Mungu huwa anatusamehe kwa njia ya imani. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu nusu. Jamani, na udhalimu nusu. Kila aina ya dhulma uliyowahi kufanyia mwili wako, uliofanyia mtu, ukija katika toba ya kweli ya kutoka moyoni, utakaso uko pale pale. Lakini habari njema ni hii, tunapewa ushindi wa nguvu za giza. Sielewi mimi hapa kwa kweli sielewi kumwona mtoto wa Mungu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaogopa wachawi. Hii nimeisema na kuirudia. Yaani ukaniuliza mchungaji, unatamani nini kwenye akili yako? Natamani sisi ndio tuwanyanyase wachawi kwenye mitaa. Natamani sisi ndio tuwanyanyase kule kwenye kazi, maofisini. Yaani tukitua wanapata stress. Sio sisi tukiwaona tunapata stress. Unashangaa watoto wa Mungu hapo kwenye ofisi fulani na kuna mshirikina yuko hapo, wamemwona kabisa anafanya dawa, wanaitana kwa woga kabisa, hey, tutafanyaje? Hey, imekuwa kwaje? Nimemwona kabisa akimwaga dawa kwenye meza. Kwa hiyo jamani, tuombe sana. Hiyo kauli tuombe sana ni uoga. Unasema kwa hiyo pastor tufanyeje? Andiko liko wazi. Watakanyaga nyoka na nge, haleluya, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Nataka nione mtu jasiri ambaye anaingia pale pale walipomwaga dawa, hapo hapo. Fika hapo tena, chukua mkono, sio kitambaa, sugua. Ukishasugua osha kabisa, tupa. Unajua kuna saa uoga unafichwa kwenye ukiroho. Mtu ameogopa, anaingia ndani ya ofisi anajifungia. Baba, katika jina la Yesu, tenda muujiza Mungu, wamenitegea tena dawa. Hayo maombi hayafanyi kazi. Maombi ni simple kabisa haya. Ukishaona na madudu yao wote, waangalie tena, sonya kabisa. Ujinga, hebu nipeni chakula nile mimi. Nilishai kwenda kule nyumbani kwa mzee mmoja ambaye ni ndugu na ni mganga wa kienyeji. Watu wanaogopa kula chakula kwake. Ilikuwa mimi kila nikifika likizo lazima niende kumsalimia. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akakatiza akanikuta niko hapo tunapiga story nje alafu tunakula. Yaani unajua kuna jicho unapigwa tu la kidesign, yaani mtu anapita pale na kutaza kama amekwisha huyu. Amekwisha huyu. Mimi siwaelewi wa Kristo, nitazame vizuri, sikuelewi. Unaenda kwenye nyumba ambayo unajua kabisa ina mambo ya mauzauza, alafu unaogopa kula chakula, eti unaogopa umetegewa dawa. Ni udhaifu, unaonyesha weakness, unataka kutangazia kwamba Mungu ni mdogo. Na unafikiri ni ujasiri kabisa. Pastor, nilipofika pale nikashtuka, nikasema sili. Unafikiri malaika wanakupigia makofi? Huo ni udhaifu. Sasa sema mchungaji, tufanyeje? Andiko lipo, watakula vitu vya kufisha, haleluya, na wala havitawadhuru. Yaani kale kadawa aliko kaweka kakiingia, malaika anasema mwanangu alikuwa na upungufu wa vitamini D, nami napunguza na kabadilisha kadawa kawe vitamini D. Haleluya. Msalaba wa Kristo umetushindia nguvu za giza. Nitazame, nitazame, nitazame hapa kidogo. Kwa nini kuna watu wengi wamebatizwa na yupo kanisani lakini bado ameshikwa na mapepo na anaombewa na hayatoki? Ni kwa sababu Kuna kitu ambacho hujakielewa. Una ujinga, sijasema upumbavu, una ujinga wa ufahamu juu ya nguvu ya msalaba. Ukielewa kwamba shetani alishamalizwa na Yesu Kristo, haleluya, habari iliisha. Utaomba kwa ujasiri, sio kuomba kwa woga. Umewahi kuona mtu ambaye anapiga nyoka pap, alafu anakimbia, anawahi haraka, alafu anajidai anakuja tena na fimbo yake na pa, alafu anakimbia. Huyo ni mwoga. Jasiri ana face nyoka, piga. Na kwa taarifa yako ni hii, Kristo Yesu alimponda nyoka kichwa. Unachokiona pale ni kwamba tu sasa anacheza cheza tu, anacheza cheza, anacheza cheza, alishaisha. Kanyaga kabisa kwa njia ya imani. Unaweza ukalala kwenye nyumba ya mchawi na asikuloge, ndio inawezekana. Lala hapo. Ah, bibi yetu ni mchawi, nimegoma kabisa kulala hapo. Ujinga huo. Lala. Yaani lala alafu aje. Haleluya. Alafu akija apigwe moto. Huo ndio ushujaa. Huo ndio ushujaa. Sio unaenda hapo, jamani naogopa atakuja usiku. Wakati nachunga hapa Tegeta, watu wa Tegeta walioko hapa wanakumbuka hii story. Alikuja mshiriki wetu, wengine mnaifahamu. Alikuja mshiriki wetu wakati nimechoka, niko hoi, nimeshahudumia watu, nimechoka kabisa. Akaja akanishemase, akaniambia mchungaji tafadhali njoo tu. Nikamwambia nimechoka, niacheni nipumzike kidogo. Akasema njoo tu, njoo tu ofisini dakika moja tu. Nikafika pale ofisini. Yule mama amekaa hapo, mume wake yuko hapo. Akaniambia mchungaji niombee. Alikuwa anaendelea kupelekwa India. Nimekaa kwenye kiti changu, nimemshika mikono namna hii, ninaomba. Kwa uchovu niliokuwa nao, nikapitiliza usingizi. Kwenye yale maombi ya kimya kimya. Sasa tuingie kwenye maombi ya kimya kimya. Mimi nikaenda moja kwa moja. Kilichonishtua ni kelele ya huyu mama akisema asante Yesu nimepona. Na mimi nikashtuka usingizini. Alafu taniuliza pastor ulifanyaje? Na mimi nilichomekea juu kwa juu nikasema asante Yesu. Tukaenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo tukaenda. Lakini na mimi nashtuka, ala, nini kimetokea? Kumbe nishapiga usingizi kabisa. Ndio namuuliza, hebu niambie unajisikiaje? Anasema mchungaji, nimesikia kitu kimepita hapa tumboni, uvimbe umepotea, nasikia sasa niko vizuri kabisa. Nikamwambia mshukuru Mungu, nenda kwa amani. Kilichotokea ni hiki sasa. Baada ya pale, kesho yake asubuhi anakuja jirani. Hivi Hope Channel kama walirusha hii story, nakumbuka ilirushwa wakati fulani, kama wanakumbuka Hope Channel iliwahi kurusha hii story muda mrefu uliopita. Walimhoji yule mama yule. Asubuhi anakuja mtu anamwambia nimekuja kuomba msamaha. Asema vipi? Asema mimi na mama fulani ndio tuliokufanyia ABC. Mwenzangu huko hali ni ngumu. Mimi nimeona ni wahi yaishe. Sasa huyu mama kwa kutamani kujua zaidi akamwambia kwani imekuwaje? Maana usiku ule niambia ukirudi nyumbani usije ukalala bila kusoma Biblia. Na nikampa na fungu kabisa. Nikamwambia soma Zaburi ya 35 lala. Akajiongeza ambao sikumwambia. Biblia yake alivyoisoma akaweka tu pembeni pale akamaliza. Sasa huyu anamsimulia anasema usiku tumekuja, tukija pale kwako tunakuona kitandani. Ila tukisogea tunakuta Biblia ndio imelala. Tukirudi nyuma tunakuona. Tukisogea tunakuta Biblia. Baada ya hapo tulipata moto, tukaamua kuondoka. Bahati mbaya sana, huyu aliyewahi mambo yake yalienda vizuri, yule aliyechelewa, nafikiri kama kesho yake wakati wamekuja mimi kunisimulia, nikamwambia waulizeni wanakubali twende tukafanye maombi nyumbani kwao. Wakawapigia simu, wakavutavuta, yule mama akafariki. Sasa nini kimeendelea mimi sijui, hata mimi sijui, usije ukaniambia kwamba najua, na mimi sijui, anayejua ni Mungu. Lakini nataka nikuonyeshe nguvu ya msalaba. Haleluya. Najua kuna mtu huko hapo unatazama unasema natamani yani ningepata kanafasi tu wachungaji angalau waniombee. Unaweza usipate fursa ya kukutana na mchungaji, nenda katumie nguvu ya msalaba kwenye maisha yako. Kinachokuponza ni mtazamo, badili mtazamo. Nguvu ya Mungu iko ndani yako. Majini yote na mapepo kwa aina zake wameshindwa tayari kwa nguvu ya msalaba. Wakolosai 2:15, akiisha kuzivua enzi Na mamlaka. Huo ni mpangilio wa nguvu za giza jinsi zilivyo. Nimeandika kitabu kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Nimeeleza hayo makundi Paulo anavyoyaelezea na mamlaka zake. Yanatofautiana uwezo, yanatofautiana namna ya kuingia kwa mtu na namna ya utokaji wake. Anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Haleluya! Ukimuona pale msalabani kana kwamba anakufa, unafikiri kwamba anashindwa, kumbe ndipo anashinda. Mkogo. Umewahi kuona mtu anayetembea kwa mikogo? Haleluya. Yaani alisema akazivua hizo enzi na mamlaka. Sisi tunamuona kama anakufa, lakini kumbe anakamata nguvu za giza, kumbe anazimaliza zote, kumbe anamvunja yule nyoka kichwa chake, anakiponda ponda kabisa, kumbe anakamata kila aina ya nguvu, anazimaliza. Sisi tunamuona kama anahangaika pale juu. Eloi Eloi lama sabaktani, kumbe yeye anaendelea kupambana wakati ule, anamaliza zote. Alivyomaliza sasa, Warumi walikuwa na staili ambayo wakienda kupiga vita wakishinda, wanamchukua yule ambaye ndiye alikuwa anawatesa kwenye vita, yule ambaye ndiye sniper, ambaye alikuwa mlenga shabaha, yule tishio, wanamburuza kwenye mji wa Roma. Wakimburuza wanatembea kwa mkogo, alafu watu wanashangilia. Paulo anasema ndicho Yesu alichokifanya, akazivua hizo enzi zote, akazikamata katika ulimwengu wa roho, akaonekana akipita anaburuza. Alafu malaika wanauliza, ni nani huyu ambaye amejaa damu? Anasema nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala hakuna wa kunisaidia. Nani hao walioko nyuma yako? Ni mateka, malimbuko ya kwanza kwa Bwana. Oh. Siku ile anakata roho tu, pop, makaburi yakapasuka, watu wakatoka wakaonekana, wakauingia mji mtakatifu. Piga picha, unamuona mtu mmoja anafuka kaburini, sanda anaiweka pembeni, alafu anatembea, anakuja anakuambia, we mtoto wa nani? Yesu huyo. Ushindi dhidi ya majaribu. Hakuna jaribu ambalo utalishindwa ukiwa unamtegemea Yesu Kristo. Haleluya. Ukiwa na Kristo ushindi ni hakika. Waebrania 2:18. Na kwa kuwa mwenyewe, oh. Na kwa kuwa mwenyewe. Hebu angalia hilo fungu vizuri hapo kwenye skrini yako. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Hakuna uchungu unaopitia ambao Yesu hajaupitia. Rafiki yangu unanitazama hapa, uchungu wako anaubeba kama ulivyo. Ellen White anataja kwenye kitabu cha Desire of Ages, anasema mtu yeyote akiingiliwa na homa sasa hivi, Yesu anasikia ule uchungu wa homa sasa hivi hapa. Jaribu lolote ambalo liko mbele yako, uenda unanitazama sema, Pastor, kuna kitu kiko mbele yangu kizito, sijui natokaje. Nami nakwambia leo, wakati mwingine unaweza ukakosa maneno ya kuongea, ukawaza nitamwambiaje Yesu. Usitafute lugha nyingi sana. Yesu hana haja na misamiati yako ya Kiswahili. Yesu hana haja na msamiati wako wa moyo. Mwambie tu kuna uzito, kuna jaribu liko mbele yangu, nimeshindwa, natokaje? Atakwambia naweza kukusaidia, maana nilijaribiwa kama wewe. Alivaa mwili wa kibinadamu akajaribiwa kama mimi. Lakini anatupatia baraka ya afya na uchumi. Watoto wa Mungu wote unaonisikiliza, katika vitu vinavyonifurahisha ni pale ninapoona watoto wa Mungu wamebarikiwa kiuchumi. Nguvu ya msalaba inatupatia baraka ya afya na ya uchumi. Nguvu ya msalaba. Nimewaambieni, nendeni Kariakoo mkawekeze. Haleluya. Nendeni Sinza mkawekeze. Nendeni mkawekeze Mwenge. Nendeni mkawekeze. Acheni woga. Nenda simika biashara yako pale. Weka kibanda chako hapo. Usisimike kwa woga. Watoto wa Mungu hatuongelei mtaji mdogo, maana hatupimwi kwa idadi ya fedha tulionayo, tunapimwa kwa Mungu tuliye naye. Ikiwa alilisha watu elfu ngapi jamani? Tena tuseme zaidi ya watu 5,000. Kwa samaki wangapi? Naongea na watu wana binadamu. Samaki walikuwa wangapi? Na mikate mingapi? Wakala na kusaza. Unasema sasa pastor, nafanyaje? Hii kusaidie. Ni rahisi namna hii.
Nenda kafanye biashara na mtaji ulio nao kwa imani. Usije ukaenda kufanya kwa ajili ya show off, kujionyesha kwa watu. Hakuna baraka ya Mungu hapo. Nenda kafanye biashara ukimwambia Mungu, huu uwekezaji ni kwa ajili yako na utukufu wako, na nitawaambia watu ni wewe. Haleluya. Nilikuta duka moja kubwa limeandikwa hata sasa Bwana ametusaidia. Nikavutiwa kuingia mle ndani, nikamuuliza mmiliki, kwa nini umeandika hii? Anasema natokea familia maskini. Kuna bibi wa ini familia za mitala. Anasema bibi ambaye ndiye mdogo katika familia alimfanyia bibi mkubwa vitu, na akatamka kwamba hii familia yetu hakuna atakayepata chochote. Na anasema katika ndugu zangu wote hakuna ambaye amefanikiwa. Aliyejaribu kusoma alishia katikati, aliyefanya biashara alishia katikati, hakuna aliyetoboa. Anasema mimi nikamwambia Bwana, baada ya kujua nguvu ya msalaba, nikamwambia Bwana, nataka uniinue kwenye hii familia, niwe na duka kubwa, sio ili niwaonyeshe kwamba tuna mali, ila wajue kuna Mungu avunjaye laana. Nikamwambia kuna mtihani wa pili, sijui kama umeuweza. Akasema mchungaji upi? Nikamwambia na wale wa hiyo familia ya huyo bibi unawasaidia? Akaniambia njoo, njoo mchungaji. Nikasogeza, njoo, njoo. Akaniambia unamuona keshia? Ndio huyo. Tukasogea tena, akasema unamuona na yule? Nikamwambia huogopi? Anasema Mungu aliyenipa hii mali aweza kunilinda kwa kila kitu. Sasa wewe ikatokea hii baraka imekushukia, unasema watakoma, hawalambi kitu hapa, si wapi chochote. Huwezi kupata hiyo baraka. Nataka baada ya hapa uvae ujasiri wa ajabu sana, uache woga. Timotheo wa kwanza 4:8, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Hilo fungu lisome vizuri sana. Hey, tulirudie tena, tulirudie tena. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa namna gani? Kidogo. Lakini utauwa hufaa kwa mambo mangapi? Utauwa, haki ya Kristo. Ukishaelewa umesamehewa dhambi zako, ukatembea katika neema hiyo, inafaa kwa mambo mangapi? Kwa nini? Anasema hey. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa. Maana tukisoma hapo anasema tunaongea wa milele. Paulo anasema hapa uingie Kariakoo na chuma ulete, lakini wakuogope. Uzima wa sasa. Ulime shamba eneo ambalo uliambiwa hapa huwezi kutoboa mpaka ukatambikie mizimu. Unafika na utambiki na unavuna. Uzima wa sasa. Uwe na ugonjwa kwenye mwili wako ambao nakwambia huu huwezi kupona, lakini unapona. Uzima wa sasa. Na hatuishii hapo, na mbinguni tunaingia. Haleluya. Haleluya. Kote tunaingia. Sasa ili andiko hili naomba ulichukue nyumbani kwako. Ukiweza printi, weka chumbani kwako. Kama ni kwenye Biblia yako, zungushia kabisa. Ukiona uchumi hauendi, weka kidole hapo, mwambie Mungu ahadi hii. Uzima wa sasa. Unaweza ukanitazama sema mchungaji, hivi na wewe unaumwa? Na mimi naumwa pia. Ila nikimwomba Mungu aniponye, mimi na sera yangu rahisi tu. Namwambia Mungu, naomba uniponye ili niinuke nikakutumikie. Mwisho wa kunukuu. Yaani kama Mungu umeona sina kazi ya kufanya, acha ugonjwa uendelee. Ila kama nina cha kufanya, niinue. Na Mungu ananiinua. Haleluya. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kubalika kabisa. Hayo tuliyosema yote lazima uyakubali kabisa, wala sio kidogo. Msalaba umetusaidia vitu vingi sana. Msalaba umeondoa mpaka laana za kurithi. Sina muda wa kufika kote huko. Kuna watu wako hapa unasema, lakini kwenye familia yetu kuna malaana haya yamefuatilia, sijui kuna hiki kinafuatilia, kuna talaka, sijui kuna nini. Ni sawa, zilikuwepo, zilete katika msalaba wa Kristo. Hapo ndipo mwisho. Na wewe usijiongelee hayo mambo tena. Baba, huwa sisi kwetu aka kamzigo nika kwetu. Nika kwenu wapi? Wewe sio mtoto wa Adamu tena. Wewe ni mzao mteule, taifa takatifu. Wewe ni mtu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, damu yako imetakaswa. Hubebi tena mzigo wa mababu, uko katika Kristo Yesu.
Haleluya. Naomba usimame nikwambie kitu ukiwa umesimama. Anaposema nimewapa mamlaka kwenye kukanyaga nguvu za adui zote, alianza kusema nyoka na nge. Nyoka ni uwakilishi wa aina fulani ya nguvu za giza. Nge ni uwakilishi wa nguvu nyingine tena. Zote zinatoa sumu lakini kwa staili tofauti na zina ukubwa tofauti, lakini zina madhara. Angeliishia hapo tungekuwa limited, tungekuwa tumedhibitiwa katika ushindi wetu dhidi ya nguvu za giza. Lakini akamalizia sentence hii, na nguvu zote za yule adui, yani hata ambazo sijazisema, nyie ni washindi. Na yote hii unaipata utakapompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana kwa moyo huamini na kwa kinywa huyu mtu anakiri. Ndugu zangu, hakuna wokovu mwingine kwa njia nyingine isipokuwa Yesu Kristo. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tafuta njia zote, lakini Kristo atakufikisha kwa Baba. Yeye peke yake, ndiye peke yake, hakuna mwingine. Kwa hiyo haijalishi kwamba una dini yako, haijalishi kwamba umeandikwa jina, haijalishi kwamba unatoa zaka na sadaka, kama hujampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna wokovu na huwezi kuingia mbinguni. Ni katika Kristo Yesu pekee. Na wale wote ambao hawajabatizwa, wao wanaingia hatua ya pili. Baada ya kumpokea Kristo Yesu, wanaonyesha kwa ishara ya nje ya ubatizo, na wanapobatizwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Wale wote ambao siku ya leo wanakwenda kubatizwa, naomba msogee hapa mbele kwa kadi mtakavyoelekezwa sehemu ya kusimama. Wale wote wanasema leo naonyesha hadharani nimempokea Kristo kwa njia ya ubatizo, njoo hapa mbele. Baada ya hapo nitaita kundi lingine kwa ajili ya maombi. Naomba mfanye haraka, mfanye haraka, maana muda wetu sio rafiki. Naomba ukimbie uje hapa mbele haraka sana, msindikize rafiki yako. Na inawezekana wewe hujahojiwa na wazee wa kanisa, hakuna namna yoyote ile, lakini leo umesikia huu wito na unasema na mimi nahitaji kubatizwa. Na wewe sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Ya, geukieni kule. Sogea hapa mbele, sogea. Sogea hapa mbele. Sogea. Endelea kuja. Kama unasikia Roho Mtakatifu anakugusa, sogea. Na wale mnaofuatilia online, unahitaji kubatizwa, kuna namba za simu ziko hapo, fuatilia hizo namba, andika jina lako, utaelekezwa kwamba unaenda wapi. Sogea. Je, kuna mtu mahala fulani ambaye anasema mchungaji, nahitaji kubatizwa? Nahitaji kubatizwa. Unasikia Roho Mtakatifu anakugusa ndani ya moyo wako, unahitaji kubatizwa, sogea. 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 Tembea uje hapa mbele. Unasikia mguso ndani ya moyo wako, tembea uje hapa mbele. Sogea. Asante. Msalaba pale Kana unasema mchungaji, kuna kitu napitia kigumu kwenye maisha yangu, hata siwezi kumsimulia mtu, ila nahitaji msalaba, nguvu ya msalaba ikavunja hiki kitu niweze kuwa huru. Na wewe tembea haraka sana uje hapa mbele na sekunde chache kwa ajili yako. Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Unasema na jambo gumu, sitaki hata kumsimulia mtu, ila nahitaji nguvu ya msalaba ikaingilie kati. Hata mimi sitaki kulijua ni jambo gani. Mkabidhi Yesu, lilete katika msalaba wa Calvary. Naomba utembee uje hapa mbele, kuna maombi maalum kwa ajili yako. Unayesema nahitaji kumkabidhi Yesu jambo langu, haraka sana. Sitatumia muda mrefu kwa sababu sina muda wa kutosha. Naomba ukimbie uje hapa mbele. Unikumbushe Yesu. Unikumbushe Yesu. Nikuone pale. Nikuone pale. Niupate uzima. Niupate upendo. Na kuvutwa nao. Na kuvutwa nao. Pale msalaba. Pale msalaba. Msalaba wake. Huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Kwa maisha yote. Pata nafasi upige magoti, muda sio rafiki. Pata nafasi upige magoti. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale. Hii tunampa shetani taarifa ya kwamba usidhani kwamba tumekata tamaa kuomba, tutaendelea. Tunampa taarifa adui, hatutaachia mpaka kieleweke. Pata nafasi nzuri upige magoti wakati tunaimba karibu msalaba kwa kutegemea. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale. Mwambie Yesu lile jambo sasa ndani ya moyo wako. Jirani yako asisikie. Omba, omba ndani ya moyo wako. Mwambie Yesu lile jambo. Mwambie nalileta msalabani, ukashughulike nalo. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Wale mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kuomba hapo ulipo, kwa mazingira uliopo. Inategemea uko mazingira gani. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usimsimulie mtu ili jambo, maana hata kuelewa. Wewe endelea kuomba, msimulie tu Yesu. Mwambie naleta msalabani. Endapo hukujitoa katika ubatizo, lakini sasa hivi unasikia sauti ya Roho Mtakatifu inakugusa kwa ajili ya ubatizo. Unasema mchungaji, mimi sikujitoa, lakini sasa hivi nasikia sauti ya Roho Mtakatifu inanigusa, nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Mimi nakuangalia tu mahali ulipo. Asante sana, asante sana.
Asante sana. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo, nasema sikujitoa wakati ule, ila nasikia mguso wa Roho Mtakatifu. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wote mlionyosha mikono, baada tu ya ibada hii tutakutana mahali kwa ajili ya maelekezo. Shusha mkono wako sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kuomba. Karibu msalaba nalitetemeka, pendo likaniona likanirehemu. Baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Tuko chini ya msalaba kwa njia ya imani sasa. Mizigo yetu yote tunaweka katika msalaba wa Calvary. Asante Yesu kwa ushindi uliotupatia pale msalabani. Asante kwa kuvunja laana katika maisha yetu. Asante kwa msamaha wa dhambi. Asante kwa baraka ya afya na uchumi. Asante kwa afya njema. Asante kwa kuwa kwa msalaba tunapenya maeneo ambayo hatukupaswa kupenya. Asante Yesu. Asante maana kwa msalaba unavunja ubaguzi wa makabila yetu. Asante Yesu. Asante maana kwa msalaba unatuunganisha kuwa kitu kimoja. Asante Yesu. Asante maana kwa msalaba mizigo mizito inaondoka. Hawa wote waliokuja hapa hawakuja kwangu, wamekuja kwako. Mimi sina cha kuwapa, ila wewe una maji ya uzima. Wanyweshe sasa, wanyweshe sasa, walishe sasa, ule mzigo ukaondoke, na siku moja wakasimame na kushuhudia, hata sasa Bwana amenisaidia. Baba, ninakusihi sana wanaopitia changamoto ya afya wapatie uponyaji. Ambao wana changamoto za kiuchumi, fungua uchumi wao. Wewe ndiye uliyeahidi ahadi ya uzima wa sasa na ule ujao. Fungua malango wakaliinue jina lako. Waliojitoa kwa ajili ya ubatizo wajaze Roho Mtakatifu sasa. Ninakusihi Mfalme wa amani, wanapoingia kwenye ubatizo, wakiingia kwenye maji, laana zote wakaziacha kwenye maji, mizigo yote wakaiache kwenye maji. Asante maana leo umetuonjesha japo kidogo nguvu ya msalaba, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ni nguvu ipi inayokushinda? Ikiwa ni za kuzimu, kwako zina saluti. Ikiwa ni za nguvu za anga, ulipita anga. Asante kwa ushindi huu. Yeyote aliyekuja kwako hapa au kwa njia ya televisheni, kwa imani, tuunganishe kwa kitu kimoja. Sisi ni washindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki sana.